Sisi kama governors hatujaitwa PG yeyote ya Jubilee. Wajumbe hawa hawajaitwa wakae chini na kupanga mikakati ya kichama. Tumekuwa tukiona wapinzani wetu, watu wa ODM, watu wa ANC na wale wengine wanakutana wanazungumza. Jubilee, viongozi wetu Jubilee akiongozwa na party leader wetu Bwana President hajapata nafasi ya kutuita kama viongozi. Na sisi tuko na matakwa kama viongozi kwamba tukae chini na tupange safari ya sasa na safari ya kwenda mbele hapo. Na tukiona shida ya Jubilee imekuwa ngumu sisi kuwa accommodated katika Jubilee, tuko na democratic right yetu kufikiria ya kwamba wapi some of the friendly parties ambaye ni coalition partners na Jubilee ambaye tunaweza simama na wao na tuanze kutafuta urafiki na wao. Na najua hii chama hii ya Wheelbarrow ambayo imekuja ni mojawapo ya machama ambayo ni marafiki wa Jubilee. Na sisi kama viongozi tukiona kwamba Jubilee tumefungiwa, sisi tutatafuta urafiki na kila na vyama vingine. Ikifika 2022 tutaamua kama ndio hiyo tutatumia ama itakuwa chama gani. But we are asking all political parties, be democratic enough and allow your members to participate in all engagements within your party so that then you can have genuine friends and genuine members. Lakini mkitufukuza, kuna ile semo inasemekana akufukuzaye hakuambii toka. I think in Jubilee the writings are on the wall.